Haujambo mpenzi mtazamaji, mwana ukuu wa Mwafrika. Leo tunaona namna ambavyo Marekani inachezewa michezo kama mtoto mdogo, na kile ambacho siku zote tumekuwa tukikiamini kuhusiana na taifa la Marekani kimekuwa ni kitu tofauti kidogo, kwa sababu ya michezo ambayo kuna watu wanamchezea Marekani. Na kwanza tulianza na Vladimir Putin ambaye nitamuelezea vizuri zaidi huko baadaye, ambaye alituonyesha kuwa kwa sababu utawala huu wa Marekani ni tutasema ni mfumo wa Kibabilon ambao umesababisha maisha magumu kwa binadamu, mfumo wa Kibabilon uliosababisha maisha magumu kwa binadamu na mambo mengi au ugumu wa maisha si tu kwa sababu imekuwa ni ugumu wa maisha kwa sababu tu eti Mungu amepanga hivyo. Ni huko Afrika ndio tunasemaga hivyo Mungu amepanga, lakini wenzetu wanapanga ya kwao. Mungu yupo kusaidia kazi ambazo na mipango ambayo umeipanga. Lakini huko Afrika nakuambia na ninakuhakikishia, hata tukiingia kwenye ukoloni tena kwa mara nyingine, tukaanza tena ile biashara ya utumwa ikaanza, na kuambia asilimia 90 ya Waafrika watasema ni mapenzi ya Mungu. Yaani hawataki kuwajibika. Ndio maana siku zote nasemaga hapa, dini zimetufundisha kuto kuwajibika, kuwa likitokea jambo ni zuri ni mapenzi ya Mungu, lakini likitokea baya basi ni shetani kaingilie. Ndio maana lakini ukiona maisha magumu ujue kuna watu waliosababisha. Ndio huo mfumo unaitwa a Babylon system, ni mfumo wa Kibabilon. Kwa hiyo Marekani huyu amesababisha maisha yamekuwa ni magumu kwa watu baadhi. Sasa kuna taarifa imetoka juzi hapa, juzi kushinda jana. Yes, kuna taarifa imetoka ambayo inasema satellite ya Korea Kaskazini kwa Kim Jong Un imepiga picha ya ikulu ya White House Marekani na kambi zote za kijeshi za jeshi la Marekani. Satellite ya Korea Kaskazini kwa huyu mtata huyu mtaalam Kim Jong Un ambaye tumeaminishwa kuwa nchi yake ni masikini sana. Na hizo ni taarifa tu za hawa watu wa magharibi ambao wanatengeneza propaganda ili uweze kuamini au uweze kujua kile wanachokiongea na wao waamini kuwa ni ukweli, lakini ni uongo mkubwa sana ambao wameutengeneza. Kwa hiyo hii satellite sasa, hii satellite ya Korea Kaskazini wanasema imeenda imepiga picha White House, lakini pia sio tu White House, ikulu ya Marekani ile, lakini sio hapo tu, lakini imeenda mpaka imepiga picha kwenye kambi zote za kijeshi za jeshi la Marekani. Huyu ndio Marekani ambaye mnamsifiaga, hey, Marekani ana nguvu na nini na nini. Ni kwa sababu tulikuwa hatujui yanayoendelea ulimwenguni. Ndio maana nikakwambia Marekani sasa hivi kuna watu wanamchezea kama mtoto mdogo, na uliona hata hapa ni miezi kadhaa imepita, uliona ulisikia habari kuhusiana na lile puto au yale maputo kutokea China ambayo, oh, samani, umeme unatusumbua. Bado tunarudi tu pale pale kuwa Afrika yani chorus ni umeme maji, umeme maji afya, umeme maji, lakini tukienda sana afya, tukienda sana si barabara. Kwa hiyo ndicho kilichotokea, samahanini, lakini tunaendelea hapa. Kwa hiyo nilichokuwa nakiongea kuwa uliona lile puto au yale maputo kutokea China ambayo yalifika mpaka karibia na Pentagon kule Marekani. Na yale maputo sasa unakaa unajiuliza, hii ambayo inaaminika kuwa Marekani ina ulinzi mkubwa sana, lakini puto limeweza kuvuka mipaka kutoka China, limekuja limefika mpaka huku Marekani. Na wale wa China wasema ni puto, tulikuwa tunaangalia tu hali ya hewa na nini na vitu kama hivyo. Lakini kumbuka Marekani aliwasha ndege hizi F-16 kwenda kulipua puto la yani kwa kweli wa China, Mkorea Pamoja na Mrusi wanacheza na akili ya Marekani, ambaye watu tutasemaga Marekani is a superpower. Kwa hiyo wanacheza naye hasa kweli kweli. Sasa lile puto mtu anawasha madege kule, eh? Ndege zile za nini za kivita zile kwenda kulipua pu. Kwa hiyo huyu ndio Marekani ambaye mara nyingi tumekuwa tukimsifia, mara nyingi tumekuwa tukisema Marekani ni taifa kubwa, lakini ujue tu kuwa kadiri wewe unavyoendelea kuwa taifa kubwa, kuna na watu wengine pia na wao pia vile vile wanaendelea kukufanyia mipango mingine. Kwa hiyo ndio ndugu yenu huyu Marekani namna anavyochezewa michezo. Lakini sasa niende mbele kidogo kuhusiana na Urusi. Kumbuka Urusi alivyomchezesha Sindimba Marekani pale nchini Ukraine, na amemchezesha sio kidogo, na tumeona ule muziki pale mpaka ikafika mahali, kwa sababu kule nyuma, kama mtakuwa mnakumbuka vizuri, kule nyuma hawa watu wa magharibi waliokuwa wanamsupport Zelensky wakasema wanamsupport kwa silaha, wanamsupport kwa kila kitu. Kwa hiyo walipokuwa wametoka hawa watu wa magharibi kwenda walipokuwa wamekutana, kwa sababu nakumbuka walikutana Ujerumani, Uingereza na Marekani. Ujerumani akasema anatoa vifaru vyake ambavyo ni Leopard 2. Alafu akaja Mwingereza naye akasema vile vile atatoa vifaru vyake ambavyo ni Challenge. Alafu akaja Marekani yeye akasema atatoa vifaru vyake ambavyo ni Abrams. Sasa huyu Mjerumani alipeleka vifaru vyote viliyeyushwa pale Ukraine. Haya, akaja Mwingereza naye akapeleka vifaru vyote, Putin akaviyeyusha pale nchini Ukraine. Sasa imebakia ngoma kwa kubwa lao, baba lao, kubwa la madui Marekani. Na vifaru vya Marekani ni vina teknolojia ya hali ya juu na vinapiga masafa marefu kweli kweli. Yaani vinaweza vikapiga kutokea umbali wa kilomita 100 mpaka 300. Kwa Marekani sasa wakati anachukua vile vifaru kutaka kuvipeleka nchini Ukraine, alimuomba Vladimir Putin asivilipue vile vifaru, na akaomba kwa heshima, akasema ninaomba kwa heshima kabisa Putin, naomba usilipue hivi vifaru, ninakuomba kwa sababu tuheshimiane. Yaani mimi nikawa najiuliza bana, watu nikawa nawauliza vile vifaru vilipokuwa vinapelekwa nchini Ukraine, kwani hao wa Marekani walikuwa wanapeleka vile vifaru kama matrekta ya kwenda kulimia, kuwa usiyalipue haya ili watu waweze kulima, waweze kupata chakula. Unakuja kugundua kuwa Marekani sasa hivi anachezeshwa hivi na mchezo, anachezeshwa hivi yani sindimba na haya mataifa. Sasa ndio hii imewezekanaje satellite ya Korea ambayo ni Korea Kaskazini kwa mtaalamu Kim Jong Un, eti imeenda imepiga picha hii satellite ya Korea imepiga picha ikulu ya White House na imepiga picha kambi za jeshi la Marekani zote, yani nchi nzima ya Marekani. Hatuongelei kambi moja, kambi za nchi nzima ya Marekani. Ndio taarifa iliyotoka. Lakini mnatakiwa muelewe kitu kimoja kuwa Kim Jong Un hajaanza kumchezesha michezo hii Marekani leo hii. Kim Jong Un na hii Korea Kaskazini ndio nchi ambayo imekuwa na hackers ambao huwa wana haki hii fedha ya mtandao hii mnaita cryptocurrency au digital currency tunaweza kusema. Ndio huko digital currency kuna cryptocurrency, lakini kuna fedha zingine, lakini ambayo inajulikana sana ni hiyo cryptocurrency. Lakini kwa sababu Marekani ni taifa ambalo wao wamewekeza zaidi kwenye hizo fedha za mtandao, ndio wana introduce sasa hivi kuwa watu waingie kwenye fedha za mtandao, ambazo fedha hizi ndizo zilizomfanya pia Elon Musk pia amekuwa ametajirika kwa ajili ya hiyo fedha. Lakini ile fedha lazima wakwambie uwe na hackers wa maana, lakini pia uwe na kompyuta ambayo iko very powerful, iko very strong, alafu ambayo unawekea ulinzi, kwa sababu ile pesa unaweza ukapigwa dakika tu. Dakika tu wakiingia wataalamu wakahaki, unapigwa dakika tu, yani wewe umefilisika, umekuwa sio kitu chochote tena. Kwa hiyo ndio maana hata unaona hata hivi vita vya Urusi na Ukraine, Kwa nini Marekani ameendelea kuisapoti zaidi Ukraine? Kwa sababu kwanza kulikuwa na matarajio na mategemeo ya kutaka kufunga benki za Marekani ili wa introduce hiyo cryptocurrency ambayo matajiri wa Marekani walikuwa wanakataa, kwa sababu manake wewe wakikuweka kwenye huo mfumo huo wa digital currency, wakikuweka kwenye huo mfumo manake wanaweza kukucontrol wanavyotaka wao, na matajiri wale walikuwa hawataki hicho kitu, ndio maana. Kwa hiyo sasa huyu Korea Kaskazini amekuwa akihack, amekuwa na hackers, na kule kuna group inaitwa Lazarus Group. Hiyo ni kikundi cha mahaka, ni hackers hao ambao wao kazi yao ni kuhack, na wanapohack sasa ndio hiyo unakuta wanampiga Marekani hela, na hiyo hela wakiipiga basi ndio hiyo unaona Kim Jong Un kule anaendelea kutengeneza silaha za kila namna. Kwa hiyo Marekani anachezewa michezo kama mtoto mdogo. Yule ambaye mnasemaga ana nguvu, ni taifa lenye intelijensia kubwa, ni taifa la nini, lakini satellite ya Korea Kaskazini imeweza kupiga picha White House, imeweza kupiga picha na kambi zote za kijeshi. Kwa hiyo it means Korea Kaskazini wanajua kambi za kijeshi zimekaa namna gani, White House imekaa namna gani. Kwa hiyo ndio maana unaona Marekani alikuwa na hasira sana Kim Jong Un alipotoka Korea Kaskazini kwenda Urusi kwenda kuonana na mtaalamu Putin, kwa sababu alijua hawa jamaa wakikaa pamoja, alafu akaongezeka hapo na Mchina, Marekani hana la kwake. Kwa hizi tunapeana tu ni taarifa. Mtu mwingine nikiongea hivi anasema unaona, umeona kule Israeli Hamas wameshindwa, ndio maana umeanza sasa hivi unaongelea vitu vingine. Hii ni akili ya ajabu sana. Mimi nachambua mambo yote ya dunia na nakuletea habari zote za dunia. Endelea kukaa na akili yako ya kilokole ambayo ndio utakaa unaamini hivyo. Na ndugu zenu kule Israeli wameachia mateka, kwa sababu Israeli mwanzo walisema hatuwezi tukakaa meza moja na magaidi tukakaa kufanya nini? Kufanya majadiliano nao. Hatuwezi sisi ku negotiate na hawa magaidi. Lakini ndugu zenu kule sasa hivi wana negotiate na mateka wanawaachia wa Hamas. Ndio hiyo tutasema Hamas kwa kweli ni kundi bora, isipokuwa tu je, katika mipango yao wamefanikiwa? Endelea kuwa nami, endelea kutufuatilia, na samahani kwa picha ambayo unaona haionekani vizuri kwa sababu umeme umekatika. Karibu Afrika. Asante sana.